Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Oye! Tulikutana hapa wiki iliyopita na mahudhurio yalikuwa makubwa sana, na tulikuwa na maazimio ya kukijenga chama chetu, na washukuruni sana waheshimiwa wabunge. Leo tumekutana kufanya kazi muhimu sana kwa uhai wa chama chetu, kuzindua toleo la gazeti letu la Uhuru. Sio gazeti lipya, ni lile lile la Uhuru, lakini Uhuru ya kijani, ili litumike kujenga na kuimarisha chama chetu. Lakini nawashukuru sana wana Dodoma kupitia kamati ya siasa ya mkoa kwa kuja kutuunga mkono. Naambiwa wengine wako nje. Kama tungejipanga vizuri, tulitakiwa tuende kwenye ukumbi wetu wa Jakaya, lakini tulikuwa na tahadhari kwa sababu bunge linaendelea na vikao vinaendelea, na Mheshimiwa Spika ilibidi afanye kazi ya ziada kupangua baadhi ya mambo ili kazi zote ziendelee. Kwa hiyo mtuvumilie wale ambao wamesimama ndani na mlioko nje. Lakini nilipopata habari kwamba hapa pamefurika, nikasema shughuli ni watu. Hayo ndio mafanikio. Sasa sina hotuba mie, mambo yote yako ndani ya gazeti lenyewe. Labda niguse tu mambo matano ambayo tunaona kila mara yatakuwa yakichambuliwa kwa nia ya kuimarisha chama chetu, kuimarisha misingi ya utaifa wetu, lakini pia kueneza itikadi na falsafa ya chama chetu. Mambo matano ndiyo msingi wa kuasisiwa kwa chama chetu cha Mapinduzi, na kabla ya chama chetu kuasisiwa mwaka 77, vyama vya ukombozi vya TANU na Afro Shirazi. Na nimefafanua mambo hayo kwenye column ambayo nimeandika mwenyewe, mtayasoma kwa ufafanuzi, nimeandika kwa muhtasari, na hiyo itakuwa ni kolamu yangu ya kila mara, kila mwezi, ambayo inaitwa Urithi Wetu. Kwa hiyo kila litakapotoka gazeti hilo, na Mungu ameniweka hai, nitakuwa naandika kwenye hiyo column kuhusu urithi wetu katika mambo matano. Kwanza, haki. Nimefafanua vizuri kwenye makala hiyo na nitaendelea kufafanua hivyo, na wengine wataniunga mkono katika eneo hilo. Kwa sababu ya muda niishie hapo kwamba hilo ndio jambo la kwanza ambalo tutakuwa tukilichambua. Pili ni tunu zetu za taifa. Kuna mjadala kuhusu tunu gani za taifa. Profesa Kabudi yuko hapa. Ulikuwa ni mjadala hata wakati ule wa tume ya katiba, na ziliainishwa na mimi naafikiana nazo. Moja ya tunu hizo ni lugha ya Kiswahili, na ninamuona hapa Mama Salma yuko hapa, mpiga debe wa Kiswahili. Gazeti hili litatusaidia kukuza lugha yetu ya Kiswahili, na nampongeza sana waziri wetu wa mambo ya nje kwa kazi kubwa mlioifanya kuhakikisha kwamba Kiswahili kinakuwa lugha ya nne rasmi katika SADC. Nakupongeza sana. Lakini tunu zingine ni mwenge wetu wa uhuru, mapinduzi matukufu ya Zanzibar, muungano wetu wa Tanganyika na Zanzibar, na utamaduni wetu wa amani, utulivu, umoja na mshikamano. Hayo yatakuwa yakijadiliwa mara kwa mara na ndio uti wa mgongo wa siasa ya ujamaa na kujitegemea katika CCM. Eneo la tatu ni rasilimali watu na mali asili zetu. Ndugu wabunge, mnajua mageuzi makubwa yamefanywa katika awamu ya tano, na nyinyi mmechangia kwa kutafiti, Kwa kuzungumza, kwa kuhoji mifumo ya usimamizi wa rasilimali zetu za taifa. Na kwa mikono yenu na sauti zenu mmetutungia sheria ya kimapinduzi ya kulinda rasilimali zetu. Kati ya mambo ambayo utawala huu utakumbukwa na tawala zilizopita, awamu zilizopita, ni kwamba nchi hii imegoma kugeuzwa shamba la bibi. Kwa nawapongeze sana Mheshimiwa Spika, kati ya mambo ambayo yamefanyika chini ya uongozi wako, ungeniuliza mimi, kubwa kuliko yote, pamoja na mengine kuwa na uzito, ni uamuzi wenu wa kimapinduzi wa kupitisha sheria ya kulinda rasilimali zetu. Eneo la nne ni siasa safi na uongozi bora. Nchi yetu inasifika kwa viongozi wetu kuwa waungwana, wanaishi maisha ya kawaida, viongozi wasiopenda anasa, viongozi wasio na viburi na jeuri kwa watu wanaowaongoza. Na tunataka huo uwe urithi kwa vijana wetu, kwa sababu dunia mnavyoiona, vijana wana asili ya kuiga na wana nishati ya kuiga na ubunifu wa kuiga. Lazima tuwarithishe tabia ya uongozi bora na siasa safi zisizo za ubaguzi, upendeleo, majivuno, tamaa, ufisadi na rushwa. Na kama yakitokea yawe kwa kiwango kidogo sana na yasitokee kwa vijana waliolelewa ndani ya CCM. Na jambo la mwisho la tano ni swala la ulinzi na usalama wa nchi yetu na bara letu. Nimeyafafanua hayo mambo matano na nimewaomba wahariri wetu kila mara wayaguse, kwa sababu ndiyo hasa yanayobeba juhudi na maono ya viongozi wetu tangu enzi za baba wa taifa Mwalimu Nyerere na hayati Abeid Amani Karume, na baada ya hapo viongozi wetu wote mpaka leo tukiwa na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Vile vile kutakuwa na column itakayoitwa Chemchemi ya Fikra za CCM. Hizi zitakuwa ni hotuba zilizochaguliwa za wakuu wetu wa nchi waliotangulia na waliopo, kuanzia baba wa taifa mpaka sasa Dr. John Pombe Magufuli. Kwa bahati nzuri, utamaduni wetu ni kwamba anayekuwa rais wetu ndiye anayekuwa mwenyekiti wa chama chetu. Kwa hiyo hotuba ya rais pia inaakisi fikra za CCM kama ni rais wa CCM. Na kwa toleo hili iko hotuba ya kihistoria ya Dr. Magufuli aliyoitoa katika mkutano wa SADC akikubali kuwa mwenyekiti wa chombo hicho. Na kila toleo tunazo hotuba nyingi za Mwalimu Nyerere alizozitoa akiwa rais na alizozitoa akiwa mwenyekiti wa chama. Hivyo hivyo kwa Mzee Mwinyi, hivyo hivyo kwa Mzee Mkapa na hivyo hivyo kwa Mzee Kikwete. Tutaendelea kutoa taarifa hizo ili watoto wetu waweze kurithi fikra za viongozi wetu ambazo ni fikra za chama chetu. Sasa nimalizie kwa kuwaomba muendelee kutoa mchango kama mnavyofanya katika mageuzi tunayoyafanya katika chama chetu. Tunayo mikakati minne tunayoendelea nayo, ukiacha kuimarisha uchumi wa chama chetu ambao ni mkakati mtambuka, lakini mikakati ya kisiasa ya kuimarisha uhai wa chama chetu ni minne, na hii ni maelekezo ya kamati kuu ya halmashauri kuu. Ya kwanza ni kukomaza demokrasia mashinani kupitia kwa wenyeviti wetu wa mashina au mabalozi. Mpango huu umepokelewa vizuri, naomba muendelee kufafanua kwa sababu ndio namna ya kukifanya chama chetu kiwe karibu na wanachama na wananchi. Kwa hiyo mabalozi nimeshaeleza.
Hawana kizuizi hata kwenye kugombea, wao hawaitwi, hawazuiliwi, anaweza akagombea mpaka urais. Lakini nimeshawaomba viongozi wa serikali, kama CCM itakapokuwa madarakani, mwenyekiti wa shina au balozi akipiga simu au kupiga hodi kwenye ofisi yoyote asipange foleni. Na tumepanga kuwapa vitambulisho. Tumepanga kuwapa vitambulisho kwa sababu ndio njia pekee ya kutambua mchango wao, na ndio wanachama kwa kiwango kikubwa wanaojitolea kuliko aina nyingine ya wanachama. Kupitia kwa mabalozi tunataka kutuma ujumbe kwamba chama hiki kitaendelezwa kwa njia ya kujitolea. Na nitumie fursa hii, na nimesema mara nyingi, wabunge wetu na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, mko katika kundi ambalo mnajitolea kukiimarisha chama chetu. Kwa hiyo msichoke na msituchoke, na wala sio ombi, ni wajibu wenu, ni jukumu lenu. Kazi yetu ni kuwalinda mnaposumbuliwa na watu wasiofuata taratibu, lakini kuwahimiza pale ambapo tunaona mnahisi kuchoka. Maana binadamu pia ana hulka ya kuchoka. Kwa hiyo tusaidieni kwenye eneo hilo la kukomaza demokrasia mashinani. Lakini huko mkakati wa Umoja wa Vijana wa Tanzania ya Kijani umepokelewa vizuri, na nyinyi ndio wafadhili wa mkakati huo. Kwa hiyo pia msichoke. Nilichowaomba isiwe ni shughuli za makongamano, kuonekana kwenye TV na YouTube. Lazima shughuli hizo zipimike. Kama ni Geita ya Kijani, tuone wanachama wanaongezeka na ada zinaongezeka, na ofisi mpya zinajengwa na zilizopo zinakarabatiwa. Sasa hivi hawajavuka katika hatua hiyo, wameanza na hatua ya shamra shamra. Sasa nataka watoke kwenye hatua ya shamra shamra waende katika hatua ya kazi ya siasa ya kuimarisha chama, ili kila shughuli ipimike. Vinginevyo huo mkakati nitausimamisha, kwa sababu unaweza ukawa sasa ni ghali for nothing. Nimeshazungumza na katibu mkuu, yuko hapa. Ni mkakati mzuri, lakini tusipousimamia unaweza ukazaa jambo jingine kabisa ambalo hatujalitarajia. Lakini imeanza vizuri, tutaendelea kuhimizana. Ni mkakati mzuri sana na umepokelewa vizuri sana, wakiwemo wabunge, na washukuruni sana katika kupokea mkakati huu. Wahimizeni vijana sasa wabadilishe kutoka kwenye hamasa waende kwenye kazi ya siasa. Tuone miti mingi inapandwa, wanachama wapya wanapatikana, vijana wengi wanakuwa na mvuto wa kukilinda chama, na kikichokozwa chama watokee wakihami chama na waonekane ni jasiri, sio legelege. Hivyo ndivyo vipimo vya Tanzania ya Kijani, Geita ya Kijani, Iringa ya Kijani, Musoma ya Kijani na kadhalika. Lakini akina mama UWT pia nao wamekuwa na mkakati wa kueleza kupitia makongamano namna chama kinavyotekeleza ilani yake. Ujumbe wangu ni huo huo, makongamano peke yake hayatoshi. Lazima yatafsirike na yapimike katika uimarishaji wa chama. Vinginevyo pia hata haya makongamano tukiona hayaleti tija na yana gharama isiyolipika, tutaona namna ya kuyarekebisha. Lakini bado pia yamefanya vizuri Arusha, yamefanya vizuri Kilimanjaro, Dar es Salaam, Mbeya, Kigoma na Zanzibar, Pemba na Unguja. Umoja wa Wazazi nao wana mikakati yao ya kuimarisha malezi, elimu na kutunza mazingira. Nao pia mkakati huo ni muhimu sana. Mikakati hii kwa pamoja itakuwa taarifa zake zinabebwa ndani ya gazeti letu la Uhuru ya Kijani. Lakini kwa upande wa wabunge, nawashukuru sana kwa kuandika ripoti za namna mnavyotekeleza ilani na mkuziwasilisha ofisini kwangu. Na hicho ni chanzo pia cha gazeti hili. Mwisho kabisa ni washukuru Vyombo vya habari marafiki wa CCM wako hapa, sitaki kuwataja kusudi nisiwaharibie biashara. Kwa hiyo mlioko hapa wote mnaomiliki redio, TV na magazeti, tusaidieni katika maeneo haya matano niliyoyataja. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza. Sasa niko tayari kuzindua rasmi gazeti letu la Uhuru ya Kijani. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Huu ndio ukurasa wa kwanza wa gazeti letu toleo la kwanza. Natamka rasmi kwamba Uhuru ya Kijani gazeti letu limezinduliwa rasmi. Nawapongeza sana bodi yetu ya Uhuru Media Group na watendaji wote.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.